Wewe ni mwanabiashara, najua umewekeza biashara zako, muziki ni biashara. Juzi tumeona Diamond ametoa Wasafi Bet yake, tunaweza tarajia pia Kings Bet?
Unfortunately, dini yangu hairuhusu. Sasa sijajua dini ya Diamond.
Diamond Muislamu.
Guys, thank you so much.
Maneno yamekuwa ni mengi sana na komenti za mashabiki juu ya kauli ya ALIKIBA baada ya kuhojiwa ama kuulizwa na mwandishi wa habari kwamba baada ya Diamond kuja na betting, Wasafi Betting, yeye pengine tutarajie kuja Kings Betting ambayo itakuwa inasimamiwa na ALIKIBA. Majibu yake kidogo yalikuwa tofauti na kusema ya kwamba dini yake hairuhusu. Sasa haelewi dini ya Diamond kama inaruhusu kufanya hivyo. Kwa hiyo hayo ndio yalikuwa majibu ya ALIKIBA baada ya kuulizwa juu ya yeye kuja na Kings Betting. Lakini sasa kitu ambacho kimenifanya nikupe hii story ni kwamba comment za mashabiki zimekuwa ni nyingi sana. Nimekutana na comments nyingi mtandaoni, kila mmoja akiwa anaongelea la kwake. Na of course kuna mmoja anaitwa Juma Mfinanga JR, yeye anakuambia shida ya sisi binadamu tunachagua sana dhambi za kufanya. Wapi kwenye Quran tukufu Mwenyezi Mungu karuhusu muziki? Tukiamua kusimama upande wa dini basi tusiwage tunachagua dhambi za kufanya. Double standards. Bwana, huyu alikuwa ni Juma Mfinanga. Lakini pia Amal Tifa yeye anasema dini yenyewe hairuhusu muziki. Sasa asijikute yani yeye ndo ile. Unaona, hicho ndicho ambacho amekiandika. Lakini huyu jamaa mwingine anaitwa Bakari 97 anasema nachukia sana waandishi wa habari, hivi huwezi kumhoji Kiba bila kumtaja Diamond? Ushamba huo, emkueni. Hayo ni hizo ni comment za mashabiki ambazo nimekutana nazo mtandaoni na ni nyingi sana, kila mtu akiongelea la kwake. Na kitu ambacho pia kimenifanya mimi ni kuona itakuwa vyema kama tutaiongelea hii story kwa sababu ni mara chache sana ALIKIBA kuweza kumuongelea Diamond direct kabisa na kumtaja jina. Huyu mwingine anaitwa Shexy Unique anasema mbona kama wanamchokonoa juu ya Diamond jamani, embu mpumzisheni kaka wa watu, maana kiki bila Mondi naona haiendi kabisa. Sasa lakini pia mwingine huyu hapa anaitwa The Smasher anasema ALIKIBA we bwana we mwenyewe hakuna dini inaruhusu mziki bana, na unapopiga mziki watu wanalewa, wanazini, wanafanya liwati, na wote hao wakifanya na wewe unapata. Hakuna dini inaruhusu mziki shekhe. Hayo ni maneno ya jamaa anaitwa The Smasher. Sasa sijui mashabiki bwana wameweza kumuondolea ama wameendelea kumtolea povu ALIKIBA na kusema ya kwamba hakuna dini ambayo inaruhusu kufanya muziki kwa sababu yeye mwenyewe anafanya muziki. Kwa hiyo asichague dhambi za kufanya alafu akaonekana kama mwenzie mwingine ni mkosaji na vitu kama hivyo. Lakini pia huyu hapa mwingine anaitwa Juma K anasema kwani kuna ulazima gani mpaka wamuulize mambo ya betting kisa Diamond kafanya? Yaani watu mnapenda kuchonganisha na kutaka kufanya mtu aonekane sio mwema. Hayo ni maneno ya mashabiki bana. Lakini pia mwingine huyu hapa anaitwa Joseph Mwalo anasema haka kajamaa kanajionaga hakana dhambi, kwa hiyo kenyewe hakana hela ya kufungua betting, kwa hiyo kameamua kasingizie dini. Ama kweli nicheke mimi. Hayo ni maneno ya Josephat Mwalo ndo anasema hivyo. Hebu drop your comment na uniambie ni kitu gani ambacho wewe unakiwaza. Ni kweli Diamond Platnumz hakutakiwa kufungua betting kwa sababu dini yake hairuhusu masuala ya kamari na vitu kama hivyo. Lakini pia juu ya kauli ya ALIKIBA moja kwa moja direct akimtaja Diamond Platnumz kama ambavyo aliulizwa na mwandishi wa habari na kusema kwamba sijui dini ya Diamond kama inaruhusu, lakini yeye kwa upande wake dini yake hairuhusu. Hebu drop your comment na uniambie kama wote hao wako sawa. Mimi naitwa Mirado, nikusihi sana usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu hapo, lakini pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter ambapo tunatumia TZ Trends Media. Itakuwa fresh kabisa.